Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza sikubaliani na majibu ya serikali kwenye swala langu la msingi kwa sababu ukizingatia kwamba sheria ni mwaka 2007, leo mwaka 2023, miaka 16 sasa, bado serikali inasema inatafuta fedha na huku ameweka vigingi kwenye maeneo ya wananchi, lakini kwa ni mwananchi ndio ameingilia kwenye hilo eneo, serikali ingeenda kumuondoa kwa nguvu. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza, je, ni lini sasa serikali itawalipa fidia wananchi hawa? Na swali la pili, kama serikali haina uwezo wa kulipa fidia, kwa nini isiwaruhusu wananchi hao wakaendeleza maendeleo hayo mpaka watakapokuwa tayari kuwalipa fidia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, jibu langu la msingi kwamba serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kulipa wale wote ambao waliathirika na ujenzi huu wa Arusha Bypass. Kwa maana hiyo, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Arusha waendelee kuwa na subira wakati serikali inaendelea kutafuta fedha. Lakini swali la pili, wananchi waruhusiwe kujenga maeneo haya. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu, na sheria ya kuhifadhi barabara ambayo ilianza tangu mwaka 1932 enzi za ukoloni na ikarudiwa mwaka 1967 na tukatunga sheria mpya mwaka 2007 ambayo inataka hifadhi ya barabara kutoka katikati ya barabara mpaka upande wa pili iwe mita 30 na kutoka katikati tena upande mwingine iwe mita 30, kwa maana kwamba jumla ni mita 60. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, nimwombe Mheshimiwa mbunge na Watanzania wote kwamba sheria hii lazima tuilinde, na ukizingatia kwamba Arusha ni mjini, tunahitaji pia kuendeleza miundombinu mizuri pale Arusha ili jiji hili ni la kitalii, na kwa maana hiyo tuna hakika tukifanya vizuri katika swala la miundombinu hata watalii pia wataongezeka zaidi.